Makala ya Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia Caroline Anyango ambaye ni mchuuzi wa samaki katika soko la Kenyatta hapa jijini Nairobi. Caroline amekuwa akifanya biashara hiyo ya kuuza samaki kwa zaidi ya miaka 26 baada ya kuirithi biashara hiyo kutoka kwa mamake na kuhakikisha kwamba ameimarisha maradufu.
Kwa majina mimi naitwa Caroline Anyango. Mi ni muuzaji wa samaki Kenyatta Market. Sasa hii kazi ndio huwa nafanya na tunafanya na wenzangu hapa. Hapa kunaitwa Kenyatta Market na mali mi duka yangu linaweza kuandika Migingo kwa sababu mambo ya Museveni. Nakumbuka mambo ya Museveni na hii Migingo hii. Sasa nikasema acha nitafute jina ya Lake Victoria Original. Mali samaki natoka, but sasa tumeandika Migingo Island. Nimefanya kwa muda mrefu. Karibu 26 years. 26 years. Sasa kabla nilikuwa mdogo nikaenda shule narudi nauza fish, namsaidia mamangu, naona vile anafanya. Nikimaliza shule ndio nikakuja nikashikilia kazi. Inatusaidia kwa sababu hapa vile tuko hapa na mama wenzangu hapa ni kama tunafanya partnership business. Na tuko na mwanaume pia mmoja hapa mwenye anatoa scales hapa pia. Tuko nao pia, ni kama tunafanya partnership business, tunasaidiana at least auombi kwenda kwa duka kuenda kuchukua vitu deni nini, hapana. Sio mingi sana, kama 200 hivi. But hiyo 200 tunapata ndio tunagawana faida si wote. Hii samaki inatoka nyumbani kabisa huko ndani huko pande za Muhuru Bay, Migori County. So unaiona ni samaki original. Hii si ile watu wanauzanga ile ya cage. Hii ni original samaki ya kutoka nyumbani kabisa kabisa. Na size tuko na small size, tuko na zile ndogo, kuna zile tunauza 250, zile ndogo kabisa. Alafu kuna ya 300, kuna ya size ya 400, kuna ya 500 na kuna kubwa kabisa ya 600. Kama hii kubwa zaidi sawa, wale wanataka fillet, kama hii ni 1000. Kwa sababu hii ni karibu 2 kgs. Samaki iwe unique ndio isikuwe hata kali kwa kichwa, unaiosha inang'ara kabisa. Unaona kama huku lazima uoshe kabisa, uoshe uoshe ndani isikuwe kali. Unarudia na maji mara ngapi? Ndio unaweka chumvi, una deep fry. Kwa sababu vile ukiangalia na vile nauza niko na size ndogo ndogo, wakubwa huwa wakuli zile kubwa, wanakulanga hizi big fish, hizo kubwa kubwa. So tuko na kubwa na tuko na ndogo, ndio tunauzia kila mtu. Kinye tunauza ndio maana wateja wako wengi. Samaki ile tunauza customer akikula nasikia ni samaki ile ni ya kutoka nyumbani original. Wengine wanauza samaki ile si original. Samaki moja size kwa tofauti, kuna za cage, kuna za lake, kuna hizi za fish pond, but hizi zetu za China, but hizi ni original kutoka nyumbani mwenyewe ukiangalia. Sasa watu wanatoka mbali mpaka huko Kangemi, mpaka Mountain View, mpaka wapi wanakuja kununua samaki hapa. Juzi ni ako very sure kama akiwa na wageni hawezi kuwa disappointed. Hii kazi imenisaidia kwa sababu at least watoto wanaweza enda shule, wanaweza enda shule na pia mimi mwenyewe naweza pata vile naweza vaa. Kwa duka ukienda unaweza nunua kama maziwa, huwezi chukua deni. Sasa imenisaidia, siwezi ka complain. Ndio naambia Wakenya kazi ni kazi, hakuna kazi ile mbaya. Niko na hata nishafikiria, niko na plans, nasemanga nikipata mali kubwa tunaweza fungua ka restaurants, watu wanakula hapo, wengine wanabeba juu. Hapa mali tuko ni pali padogo, hawezi ka restaurant, wengine pia wana complain joto, moshi. So in future naomba Mungu ni mambo ikiwa sawa, tufungue mali kubwa, watu wanaweza kama zamani pale kwa Mama Oliech, mtu anaweza ingia akae, ni vile tu space ndio hatuna, akae akule na abebe aende nazo. Alafu tunawekea pia mali mtu anaweza relax kidogo asikii moshi, kitu kama hiyo.